Inafahamika kuwa maji ni muhimu katika maisha ya kiumbe hai. Kwa mimea yanahitajika kwa kiasi kikubwa, wanyama na hata binadamu pia, kwani hutumia kama kinywaji na katika matumizi mengine. Lakini uwepo wa maji duniani umekuwa ukimpatia mateso makubwa msichana Tessa Hansen-Smith, mzaliwa wa Fresno, California, mwenye umri wa miaka 25, ambaye ana aleji na maji na endapo akitumia au kumgusa hupata matatizo makubwa hadi kutokwa na damu kichwani. Karibu mpenzi mtazamaji wa VOT Media uweze kumfahamu binti mwenye aleji na maji akioga kutokwa na damu. Jina langu naitwa Ria Abdallah na hii ni VOT Media. Tessa alizaliwa akiwa na afya njema ambapo alikuwa na uwezo wa kutumia maji, alioga, kunywa na hata kufanyia matumizi mengine, lakini alipofika umri wa miaka 8 mambo yalibadilika, badala yake maji yakageuka na kuwa mateso kwake. Binti huyo hupata maumivu makali endapo mwili wake utaguswa na maji, kutoka vidonda, vipele, kuwashwa na kutokwa na damu kwenye ngozi na kichwa endapo ataoshwa nywele zake ama kuoga. Na imeenda mbali zaidi, kwani msichana si maumivu tu akitumia maji, bali hata vimiminika vitokanavyo mwilini kama vile jasho, machozi, mate na bado humpatia maumivu vikimgusa. Inaelezwa kuwa kabla ya kufahamu tatizo lake ilikuwa ni jambo la kutisha kwa familia yake, kwani kila alipooga alitoka vipele, ngozi kuvimba na hata kutoka damu kichwani. Inapelekea wazazi wake watupe sabuni zote za kuogea wakidhani ndiyo tatizo kwake, lakini haikuwa hivyo. Vipimo vya daktari viliweka wazi kuwa binti huyo ana allergy ya maji ambayo kitaalam inaitwa aquagenic urticaria water allergy. Akinywa maji hujikuta akihisi maumivu makali na kuingia kwenye koo lake. Kutokana na hilo hulazimika kutumia maziwa kata kiu, kwani yana kiwango kidogo zaidi na protini, mafuta pamoja na sukari. Na kwa ajili ya kusafisha mwili wake ili kuondokana na harufu, amekuwa akitumia taulo maalum zenye unyevu kwa ajili ya kujifuta, lakini bado pia humletea maumivu makali. Kulingana na taasisi ya kitaifa ya afya Fresno, California, hali hiyo huitwa aquagenic urticaria na inaelezwa kuwa imewapata takriban watu 250 duniani kote. Sasa wapo wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni yao, akiwemo huyu anasema du, Mungu amuondolee mtihani. Lakini pia huyu amesema mimi pia nina changamoto na maji kidogo, kila nikioga mwili mzima unawasha kwa muda wa kama dakika 15 mpaka 20 tangu nikiwa mdogo mpaka leo. Lakini kuna wengine wameweza kusema ni mapepo tu, Mungu amuondolee mtihani. Mwingine ajaribu Malagarasi ya Kigoma itamsaidia sana kwa hilo tatizo. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, lakini pia na wewe tuambie kwenye comment ni nini maoni yako hasa kuhusiana na swala la binti huyu. Hamasa ni kuendelea kusubscribe, kucomment, like na kushare. Mimi ni Ria Abdallah na hii ni VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.